Niseme ya kwamba tumekuwa na challenge kubwa sana katika masomo yetu, especially katika maneno ya JSS. Na mimi nataka kuomba serikali budget ya JSS iongezwe. Budget ya JSS iongezwe kwa sababu wazazi wanaumia katika ile program ya feeding program ya watoto wa JSS. Niseme ya kwamba pia walimu wa JSS wamekuwa na crisis kubwa sana, na mimi nashangaa Waziri Machogu kwa nini amenyamazia hii maneno. Mimi nataka kusikia ile mipango wako nayo, na najua katika bajeti tumeongeza pesa ya walimu, lakini tunataka assurance ya kwamba walimu wa JSS watawekwa katika ile inaitwa PNP, Permanent and Pensionable Basis, waweze kujiendeleza kimaisha yao. Na kwa sababu wamejitolea kufunza watoto wetu, na hii program tunashukuru Rais kwa sababu ni yeye aliisave. Hii program ingekuwa crisis kubwa sana, lakini kwa sababu ameweza kuishikilia na imeweza kukita mkondo, tungetaka nao waziri na ministry ambayo iko in charge ya kuweka budget ya masomo waongeze pesa katika JSS ndio tuweze kupata feeding program. Hakuna haja tuongeze sasa cost katika mzazi ya over 9,000 Kenya shillings per mwaka katika maneno ya masomo ya JSS, ili watoto wetu waendelee kusoma vizuri. Mimi nimejitolea katika NGCDF, tumeweka pesa kutengeneza vitu za laboratories na kufanya renovation ya madarasa. Wale watu wako responsible ya maneno ya ministry wahakikishe kuna feeding program ya pesa na chakula ambayo italetwa katika mashule iko focus na JSS, Junior Secondary School, ili watoto wetu waendelee kusoma vizuri.
Mheshimiwa, you are the first MP in this constituency to visit our school since it started the year 1993. And we are honored to have you with us, Mheshimiwa. St. John Karumiri School was started in the year 1993. It is located in Karumiri Village, Kathangariri Zone, Embu North Sub-County in Embu County. The school was started jointly by the Ministry of Education in conjunction with the Catholic Church that had purchased the land from the local community. The sponsor, the Catholic Church, was the brainchild behind the starting of the school, with the donations from the sponsor, Gicharori Primary, and parents also offered both resource and labor. Today, the school offers ECD, ECDE, middle school, and junior school levels of education. We also have an enrollment of 362 learners, making it the second largest school in Kathangariri Zone, which has 16 public schools, Your Honor. We have a teaching staff of 17 teachers, 15 TSC, and two county teachers, and non-teaching staff of three. Honorable Mr. Mukunji, yeah, receive our heartfelt gratitude for the work you have done in our school. Sir, you are the first MP in the history of Karumiri to renovate classes. You have a facelift of three of our classrooms and rebranded them into a new institution. In fact, we are calling it the Mukunji Academy. As we talk, we are yet in a dilemma as learners in the schools want to join the Mukunji Academy, sir. Sir, we are pleading with you to help us solve that dilemma by making our school a complete Mukunji Academy. I would also like to appreciate additional four toilets for boys and four for girls to cater for the JSS as we await for the incoming grade 8. If possible, sir, kindly build us A supporting wall for the three lower blocks, as we fear if nothing is done, our classes will demolish due to the terrains of the school land. Lastly, Your Honor, our teachers sit and operate from a classroom, while the head teacher operates from a room next to the kitchen. We would really appreciate if you built us an administration block. Your Honor, we know all things are possible with Mukunji. Sir, the Karumiri School enrollment is a reflection of the highly populated Karumiri community. Kindly be a frequent visitor